Mtazamaji wa Almas Digital, leo hii tumekuja kumtembelea mchambuzi nguli wa michezo Dominick Salamba. Tupige naye story mbili tatu kuhusiana na usajili, kipindi ambacho wakati huu thank you zimekuwa ni nyingi sana. Tetesi za usajili ndizo ambazo zinaendelea kushika kasi kwa wakati huu. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Myahudi. Bwana kwema?
Mimi namshukuru Mungu za siku.
Salama, muda mrefu kweli kweli hatujakutembelea.
Sijakuona muda mrefu sana. Lakini nimefurahi kukuona leo.
Nimerudi.
Karibu tena.
Asante, asante. Bwana Salamba, tupo katika wakati wa usajili na tunafahamu wewe pia ni moja ya waandishi wa habari nguli ambao wanatoa taarifa hizi za usajili mpaka hivi sasa. Kabla ya kwenda kuchambua taarifa moja moja ya usajili, dirisha hili unalionaje?
Nafikiri ni miongoni mwa madirisha ambayo yatakuwa na upinzani mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza timu zimeongezeka zile ambazo zinakwenda kuwania ubingwa. Tulikuwa tuna Yanga, Simba na Azam. Ameongezeka Singida Black Stars. Kwa hiyo tumekuwa tuna timu nne ambazo ukikaa hivi ukiziangalia, ukiangalia mipango yao unaweza kuhisi kwamba yoyote anaweza akawa bingwa. Lakini kitu cha pili unazungumzia kwamba pamoja na kuongezeka pia nguvu ya kipesa imekuwa pia. Maana unaweza kuongeza timu lakini ikawa ina nguvu. Leo ukiangalia nguvu ambayo wanayo Singida ni nguvu kubwa. Utaona kwenye aina ya walimu wanaochukua, ukiangalia wachezaji wanaochukua, mchezaji ambaye unaweza ukamuona Simba, ukamuona Yanga, ukamuona Azam. The same na Azam wao wameendelea kukua pale pale kwa maana kwamba ni timu ambayo when it comes kwenye issue ya pesa wako vizuri, tunafahamu muda mrefu wanaweza kusajili wote wanayemtaka, kwa maana awe mchezaji, awe kiongozi, awe hata kocha wanaweza kumpata. Simba na Yanga ni kawaida kwenye kila msimu, ingawaje Simba ni kama vile ana struggle msimu wa 4 kwenda wa 5 saizi akiwa bado hajajipata. Kwa hiyo lazima atakuwa anakuja akiamini kwamba ndio msimu ambao anaweza kwenda kufuta makosa yake ya miaka 4 na pengine asiruhusu Yanga kuweza kuvunja rekodi yake kuchukua ubingwa mara 5. Lakini pia Azam anaamini kwamba imetosha. Ndio maana ukiangalia saizi ameamua kudeal na experience. Huko nyuma ni kama vile walikuwa wanataka kuwa sehemu kama ya kuweza kujenerate vipaji na kuweza kuviuza, na hata wachezaji ambao walikuwa wanawachukua kutoka nje wengi walikuwa ni wale ambao wana umri mdogo ili waje wawatengeneze, pengine wahamie kwenye upande wa biashara ya kuuza wachezaji. Lakini leo wanakuja kumchukua Ibenge. Unapomchukua tu Ibenge, maana yake huyu ni mwalimu ambaye ni mtumiaji. Sio mwalimu ambaye anaweza kaja akachukua talents akaanza kuziandaa. Kwa hiyo ni mtumiaji mzuri, na ukiangalia timu zote ambazo amepita ni timu ambazo zina nguvu kubwa ya kipesa. Kipindi kile wakati yuko Vita ilikuwa na nguvu kubwa ya kipesa, akaenda Berkane ilikuwa na nguvu kubwa ya kipesa, ameenda Al Hilal na nguvu kubwa, na leo yuko Azam. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye kazi yake kubwa ni kuja kutumia, sio kuja kutengeneza. Lakini pia kwa upande wa Singida tumeweza kuona Gamondi ni miongoni mwa walimu wakubwa mshindani. Kwa hiyo angetamani kuona anakuwa sehemu ambayo inakuwa na malengo ya kuchukua ubingwa, na ukizingatia kwamba wote hao wanne wapo kwenye michuano ya kimataifa, wawili klabu bingwa na wawili kombe la shirikisho. Kwa hiyo nategemea kwenda kuona utakuwa ni usajili mgumu kwanza kwa wao kwa wao kunyang'anyana, lakini pia kila mmoja akitamani kuchukua walio bora ili atengeneze mazingira mazuri ya msimu wa 25 26.
Umemgusia Ibenge hapo, tumtazame yeye ujio wake, lakini pia wachezaji ambao wanamzunguka. Pengine tunaweza tukaanza kupata mashaka ama tukaitarajia Azam yenye ushindani zaidi msimu ujao.
Mimi sijawahi kuwa na changamoto au na doubt na Azam kwenye kusajili, whether iwe ni kuchukua walimu, kuchukua ma-expert wa benchi la ufundi, kuchukua wachezaji, timu ambayo ina msajili yoyote anayemtaka na kumpata. Kwa hiyo changamoto sio kocha. Tumeangalia hata mwalimu Ausi aliyoondoka, walimu wengi waondoka Azam ni walimu wakubwa ambao wana CV kubwa sana. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao wanakuwa na wasajili wachezaji wakubwa wenye CV kubwa. Changamoto ya Azam ipo kwenye management na malengo na ndoto za klabu yenyewe. Hapo ndio kwenye shida kwamba wanapochukua wachezaji na wa makocha wanawaona kwa sababu wanakuwa wanafanya vizuri, wanakuwa na viwango bora, lakini wakija pale kwao vile viwango vinafifia. Kwa hiyo unakuta kwamba ulichokichukua ulikiona kija kwako hakionekani tena, na imeweza kudhihirika baadhi ya nyota wengi ambao walikuwa wako kwao hatukuona makali yao, wameweza kutoka, tumeona wakitamba na kufanya vizuri. Wako wengi ambao kwanzia kina Mohamed Hussein onyesha Balala, wakina John Bocco ukizungumza, utakuja kwenye hizi era za kina Aishi Manula, unatoka unaingia kwa kina Shua Boy, unaingia kwa kina Mudathir Yahya na wengine wengi ambao wamepita Azam. Kwa hiyo utagundua kwamba changamoto sio talents, sio quality, sio benchi la ufundi. Changamoto Ni mfumo mzima. Pengine inawezekana sisi mashabiki wa soka au wadau wa soka tukawa tunawarate katika eneo ambalo wao hawalihitaji. Yaani unajua unaweza kuona mtu sasa, mimi natamani kama ungekuwa na degree, wakati mwenyewe diploma inamtosha. Kwa hiyo anakushangaa wewe. Yaani wewe unamuona kwamba huyu pengine atakiwa kuwa profesa hivi au daktari, yeye diploma inamtosha na anaenjoy. Kwa hiyo pengine level ambayo wao wanaenjoy, malengo alionayo wao si matamanio ya watu wengi tunavyo yaona. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukawazungumzia katika ukubwa ambao wao pengine wanakuwa hawahitaji. Kwa hiyo mimi changamoto yangu siku zote sio kusajili wala sikustuka kumchukua Ibenge, na haijanistua kwa sababu naamini kwamba ni yale yale tu, atakuja pale na yeye ataingia kwenye mfumo, kocha wa kawaida, watakapomchoka ataondoka. Kwa hiyo wanatumia pesa.
Sawa, tukiachana na Azam FC, twende pale Kariakoo tukianza kuwatazama Simba. Ukiwatazama Simba ambao sasa hivi wameanza kuwatoa wachezaji ambao hawatoendelea nao msimu ujao. Unadhani Simba kwa sasa hivi wanahitaji nini?
Simba wanahitaji kujua changamoto zao za ndani kabla ya kukimbilia kwenye kusajili. Simba wana changamoto za mfumo ndio ambazo zinawasumbua. Mfumo ndio unaoathiri. Yaani sana mtu ambaye anatibu vipele bila kujua sababu ya vipele ni nini. Kwa hiyo utakuwa unapata dawa, utakunywa, vitakauka leo, kesho vitatokea tena. Kuna shida. Simba mchezaji yote atakayekuja saizi pale ataonekana mbovu. Mtu yote atakuja pale atalaumiwa. Lakini hao wakienda sehemu nyingine watakuwa ni wazuri. Kwa nini? Kwa sababu bado hawana system. Bado wamekosa kuwa na falsafa, hawajaamua wanataka waende kwa system gani. Yanga walianza kutengeneza system alipokuja Mwalimu Nabi. Pale ndipo waliamua. Natokea pale makocha wote wanaowachukua ni kuja kuendeleza falsafa ambayo Nabi alikuwa ameianzisha. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kirahisi. Ndio maana wameweza kumanage msimu mmoja kuwa na walimu watatu, lakini hawakuhama kwenye system na bado wakachukua mataji yote. Sio kitu kirahisi, kwa sababu wanajua tunamchukua mwalimu ambaye atakuja kuendeleza hiki ambacho huyu alikuwa ameishia na sio kuja kuleta kitu kipya. Kwa hiyo kitu Simba kimekosekana sasa hizi. Tokea timu amechukua Robertinho ikaenda kwa Benchika, timu imepoteza falsafa yake, imepoteza namna yake ya kucheza. Kwa hiyo matokeo falsafa ibakia pembeni, wanakuja wachezaji ambao hawawezi kuitumikia kwa ile falsafa. Kuna baadhi ya nyota huko nyuma usingewaona wanasajiliwa Simba kwa sababu hawamatch na system ya Simba ambayo imekuwa inacheza. Yaani hauchukui tu kiungo bora, sio timu gani mkubwa, hapana. Kiungo bora kwenye mfumo upi? Yaani hauchukui tu ni Kamara. Kamara huyu kiungo ni kwenye mfumo upi? Kwenye system ipi atakwenda kufiti? Kwa hiyo lazima uangalie. Kwa aishi tu ekue si Conte, hapana. Je, atafiti kwenye system ambayo wewe unaitumia? Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kimewaswa. Kwa hiyo mimi ninachokiona hao wote wanaoacha, sio wakina Okejepha, watu wakina Sui, wakina Noma, wakina Sui Ngoma na wengine wengi wanaoacha. Hao ukimchukua leo yule Debora Fernandes ukampeleka Yanga na kuhakikishia atakuwa ni talking of the town. Vizuri sana. Sababu system yake ni watu nilikuwa nawaambia na hawakunielewa kwamba wachezaji wengi wanaowachukua wanafiti kwenye Yanga sio kwenye timu yao. Rekada Dominic anapenda sana Yanga. Yule Ateba sio mchezaji mbaya. Hata Mukwala yule. Lakini ipo kwenye system gani? Ipi yani? Anazungukwa na wakina nani? Kwa hiyo ndio changamoto walionayo. Kwa hiyo lazima ifike hatua, na kwa nini wanashindwa kuanzia hapo? It need a time. Ni lazima ukubali kutoa muda. Sasa na wao wanataka kwenye kila msimu wawe ni competitor wa Yanga. So unaelewa? Sasa hiyo inawafanya sasa wakati mwingine wa chip baadhi ya stage ili waende kwenye kushindana. Wanaanguka, wanaanza upya.
Ukitazama katika thank you ambazo wamezitoa wachezaji ambao wamewasajili msimu uliopita ni wachezaji ambao tuliambiwa ni kwa ajili ya project ya muda mrefu. Wanapowaacha kipindi hichi wanatupa taswira gani?
Ndio nilichokuambia kwamba kumbe cha msingi, kwa kumbe ukweli haikuwa ni project ya muda mrefu, ilikuwa ni project ya msimu. Lakini waliogopa, hawakuamini kama itakliki. Kumbuka mwalimu alikuwa amechukua simu katikati ya msimu timu. Kwa hiyo alipokuwa anaanza wakaamini kwamba waje na hiyo slogan au na huo utetezi, tunajenga timu ili kama itaanguka mapema wasiingie kwenye burden. Changamoto nyingine mbili za Simba, moja ni kushift burden. Sawa? Hiyo ni kubwa inawasumbua. Kingine kutafuta excuse. Haya mawili ndio yanawasumbua Simba. Yaani hawajawahi kukubali kwamba wao sio bora. Hawajawahi kukubali kujifunza. Wao wanaamini kwamba watakuendelea kuwa bora kwa njia zile zile, kwa watu wale wale, kwa utaratibu ule ule, wakati zama zimebadilika. Ndio maana leo hii wakifungwa mechi yote utasikia refa, utasikia GSM anathamini timu 8, Utasikia sio la kitu gani, atakuwa kwa Mkapa. Hizo zote ni kutafuta excuse na kushift burden. Wakiona kote imeshindikanika, utaambiwa Musa Kamara amehujumu timu. Utaambiwa Chasambi anatuhujumu, alisema anampenda Maxi wakati ni wa Yanga. Yaani wamekuwa nayo vitu ambavyo vinawafanya sasa washindwe kuangalia tatizo la msingi kwamba kwa nini wanaanguka. Nilikuwa nawaambia msimu huu Simba hawakuwa vizuri tokea mechi ya kwanza. Timu ilikuwa ni ungaunga, ila walikuwa wanashinda katika mazingira ambayo ndio wanashinda hivyo. Hasa kama wangekuwa ni wepesi, wangeanza kufanya assessment ya timu yao. Kwa unafika mwisho wa msimu hamjajua, ndio mnaanza kulaumiana. Ndio maana leo hii makundi, huyu Mangungu hafai, huyu sijui Tagena atoke, huyu sijui. Sasa maana yake ni kwamba nini? Hawajui kipi wanachokiendea. Kwa lazima wakubali kuangalia mpira, lazima wakubali kukaa chini. Wote wana mapungufu. Mashabiki na wanachama wao wana shida, Mangungu unasema ana shida, wakina Tagena ana shida, Mo ana shida. Kila mtu ana changamoto yake. Wakae chini sasa, waangalie shida yao ya msingi ni nini, waweze kuitatua. Ndio njia pekee ya kuweza kuwasaidia. Lakini kinyume na hapo, watasajili, wataacha, watasajili, wataacha. Hawatakaa waweze kuwa stable, na bahati mbaya wenzao wanakwenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo watakuja kujipata wameachwa miaka 10 mbele, kitu ambacho kitakwenda kuharibu ladha au ushindani ambao ulikuwepo kwa miaka mingi iliyopita.
Ukiachana na Simba, tuwatazame Yanga ambao ndio mabingwa wa ligi kuu msimu uliopita, lakini pia sambamba na kombe la FA. Wanapaswa kurekebisha maeneo gani na kuongeza nini katika kikosi chao ambacho msimu uliopita kimefanya vizuri?
Changamoto ya Yanga saizi ambayo inawasumbua sio tena kwenye hizi local competitions, kwa maana mataji ya ndani. Changamoto ya Yanga, wanapambana saizi kuweza kuibuka na wao kuwa wababe wa Afrika. Yaani hii ya kuona Simba anashika nafasi ya 5 ya 4 inawaumiza sana, kwa sababu wanaamini wao ndio walitakiwa wapo pale kutokana na ubora walio nao. Na ukiangalia soka la Afrika, system yake ya kugundua ubora iko tofauti kidogo. Yaani unaweza kuwa ulikuwa bora miaka 10 iliyopita, lakini mpaka leo kuonekana upo kutokana na alama ambazo ulikuwa umefanya nini, umezikusanya. Kwa hiyo ndio inawasumbua kichwa. Kwa hiyo kwa ninavyowaona, wanatamani kupata timu ambayo itawafanya wapate heshima kwenye michuano ya kimataifa. Na hata msimu huu kuna nyota wanakwenda kuwaacha wa kigeni, mtakwenda kushangaa, ambao hamkutarajia watawaacha, kwa sababu lengo wanataka waende beyond ya ule uwezo ambao wachezaji wako nao. Na wafahamu, siwezi kuwataja muda hujafika, lakini najua kuna nyota wakubwa ambao wanakwenda kuachwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni timu ambayo inatamani kuwa na mafanikio makubwa hasa ya kimataifa. Na ndio ukiangalia huu usajili ambao wanafanya sasa hizi, usajili wote ni wa hela nyingi. Hakuna usajili wa chini ya dola 300,000 hapa. Wote ambao unakwenda kutokea. Maana yake ni milioni 800 plus na kuendelea. Kwa hiyo wameamua kutumia pesa ili wapate timu ambayo itakwenda kuwatengenezea mazingira ya ushindani katika medani ya soka la Kiafrika. Wanatamani wawe miongoni mwa timu ambazo zinaimbwa katika michuano ya Afrika. Sasa hiyo kujichallenge wenyewe ndiko kunawafanya watengeneze gap kubwa baina yao na timu nyingine za ligi za ndani kwa saizi. Ndio maana ukiwaangalia Yanga level yao iko tofauti na timu nyingine zote zilizobakia. Huo ndio uhalisia.
Kuna Mohamed Hussein, nahodha wa Simba huyu ambaye anahusishwa zaidi na Yanga. Kwa misimu ya hivi karibuni tumeshuhudia wachezaji ambao wanatoka Simba kwenda Yanga ama Yanga kwenda Simba wamekuwa hawafanyi vizuri. Kuna haja ya Mohamed Hussein kwenda Yanga ama unaamini Yanga zaidi inamhitaji Mohamed Hussein ama Mohamed Hussein anahitaji zaidi Yanga?
Unapokuwa bora, hakikisha vitu vyote bora vinakuwa kwako, hata kama vingine utakuwa vitumii. Kuna kipindi Mourinho alimsajili Mohamed Salah wakati alikuwa hataki kumtumia, kwa sababu aliamini kwamba hii ni silaha, ikienda timu nyingine Liverpool au si timu gani atanisumbua, bora aje kwangu nimpe dakika 10 dakika 20 acheze, niwe na nguvu zote mimi, yani niwe na option 1 2 na 3. Kwa hiyo kufanya Yanga ni kuendelea kuwa na system ya kudominate soka la ndani, kwamba chochote kizuri ambacho kipo ndani kiwe kwetu sisi. Ndio maana leo hii hapa utazungumzia kina Mkude watumiki, lakini siku Mkude akicheza unaona ni mchezaji. Yaani anaweza akatoa ushindani katika mazingira yoyote. Uliona mechi ile ya Mamelodi. Chama alikuwa atumiki, amekuja kutumika, anakupa kitu. Kwa hiyo hawapungukiwi. Yaani unakuwa una bora na bora zaidi. Ndio wanachokifanya. Kwa hiyo wanamchukua Mohamed Hussein kwa sababu ni bora, hata kama watakuwa na bora zaidi. Ili siku bora zaidi akiwa hayupo, bora yupo.
Na hawapati.
Hapati shida.
Naye anamhitaji zaidi mwenzake.
Yanga wanataka zaidi Mohamed Hussein. Yeah.
Wewe unaandika zaidi taarifa za usajili na tunaona watu wengi wanakufuatilia. Unadhani ni usajili upi ambao unausubiria kwa hamu ama ni usajili upi ambao wewe unaendelea kuandika na unaamini unakwenda kutimia?
Kwanza Zote ambazo nimeziandika zinakwenda kutimia, ndio tabia yangu. Na ndio kwamba siku kuja kunihoji tena. Waga nakuwa nawaambia, waga mnakuwa mrudi. Zikishatimia hamrudigi. Sijawahi kufeli mimi, labda ndio msimu huu. Na mtanisema sana nikifeli, ila sijawahi kufeli.
Kwenye usajili.
Mpaka sasa nimezungumza sajili ngapi? Sajili 4, 5. Kwa ajili ya Faisal kwenda Yanga iko vile vile. Simba, yani Mohamed Hussein kwenda Yanga iko vile vile. Ecua kwenda Yanga iko vile vile. Dumbe ya Yanga vile vile na Musa Bala Conte vile vile. Kwa wachezaji watano tayari wako Yanga. Na kuna mmoja wa Simba bado yupo, sikumtaja pia. Mpaka saizi iko kama ni 50 kwa 50. Iko 50 kwa 50. Nafikiri ndani ya siku mbili nitaconfirm kama biashara imekamilika au la. Kwa hiyo sijawahi kuzungumza usajili wangu ukaenda ndivyo sivyo. Nilipingwa usajili wa chama mpaka siku ya mwisho, dakika ya mwisho. Lakini hamkurudi kuja kuniambia. Kwa hiyo siongei tu sababu ninaongea nina taarifa. Yaani mimi yani sifanyi, yani sikisii, yani sifanyi makisio. Ninachokiandika ninakijua hata kama bado. Yaani wengine mimi nikishaandika wao ndio wanaanza kuzungumza process. Nimeona jana wanazungumza watu wengine Mohamed Hussein ndio wamefungua milango ya mazungumzo na Yanga, mimi nakuwa nawaangalia tu. Na kuna mchezaji mwingine Simba alikuwa anamtaka, yule ni Mkameruni, nafikiri Yanga ameingilia kati, nimetoa jana taarifa. Anaitwa ni John Bosco nani? Simba walikuwa wanamtaka, Yanga ameingilia kati na mpaka jana ilikuwa ni 70%. Nafikiri leo kesho nitaconfirm.
Simba wanaonekana ni wazito sana kwenye usajili, pengine ndio ambacho kinawakwamisha.
System yao ya kusajili kuna mikono mingi. Itoke kwa Salamba, iende kwa Teddy, iende kwa nani, iende kwa nani, ndio iende kwa bosi. Wakati wenzao wakipata engineer anamaliza. Kwa hiyo wakati wanaendelea kupigana simu, wakati mtu apokee simu, wenzao simu moja, tajiri anatoa hela anasajili. Kwa hiyo inakuja kurudi nani majibu siku nyingi watu washamaliza biashara. Kwa hiyo nafikiri hizo ndio sajili ambazo mimi nimeweza kuziweka. Kuna usajili wa Fanichikola nilizungumza kwenda Yanga na wenyewe tayari uko vile vile. Kwa hiyo sajili zangu zote ambazo nimetoa ndio hizo. Kwa hiyo nije kuulizwa baadaye kwamba kwa nini hazikutokea, na nitakuwa na majibu kwamba kwa nini hazikutokea. Lakini mpaka sasa hizi pigieni mstari.
Tumalizie na hili, unadhani usajili gani ambao unakwenda kutikisa zaidi endapo unatokea kwenye klabu yoyote?
Kuna usajili mmoja wa Simba kwenda Yanga na kuna mwingine mkubwa siutaji.
Yaani kuna mmoja wa Simba.
Ukitimia utatikisa sana. Huo Mohamed Hussein nilizungumza kama mchezaji kipenzi cha wana Simba atakwenda Yanga. Niliongea mapema kabisa. Nafikiri nimeweka juzi wazi kwamba Mohamed Hussein amesaini Yanga, ni kipenzi, kapteni wa muda mrefu na atawaumiza. Kwa hiyo sina deni. Bado tu Yanga mtangaze, mje kunirudia kuja kuniambia. Ila kuna mwingine tena wa kustua. Huu bado sikusema. Na kuna mwingine wa kigeni mkubwa sana ambao Yanga wanaofanya, ambao sasa hizi siwezi kuzungumza. Yeah.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.
Asante sana. Bwana, hivi mtazamaji, vuta picha msimu ujao unamuona Mohamed Shabalala Zimbwe, nahodha wa Simba, kipenzi cha wanasimba akiwa na jezi ya Yanga. Unajisikiaje kwanza? Haya ndio mambo ya usajili, na wakati kuna wakati mwingine sajili hizi huwaga zinaumiza watu na kufurahisha watu. Wakati upande mmoja unalia, upande mwingine unakuwa wana furaha. Endelea kufuatilia Almas Digital kwa taarifa mbalimbali. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Myahudi.